Hotuba ya mama, hotuba yake imekaa vizuri kwa kweli, yaani inaleta matumaini makubwa sana kwa taifa letu kwa hali halisi iliyopo hivi sasa, na ukizingatia siku tatu nyuma Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea ule mradi wa mabasi na akajionea hali halisi iliyopo. Inahuzunisha kwa kweli kuona mtu mzima mwenye akili zake timamu amekabidhiwa mabasi karibu 180 kama vile, alafu ameshindwa kuyaendeleza na aendelea kuyaua. Kwa kweli, yani pale inatia mashaka na inatutia uchungu sana. Tunajiuliza mara mbili mbili, sisi wa Afrika tuna matatizo gani? Yani hatujipendi kiasi hichi, kwa nini? Yani inahuzunisha kwa kweli yani, na inauma kabisa yani. Yani yule pale itakiwa sio kusimamishwa kazi tu. Tunavyozungumza hivi sasa, ingekuwa yuko ndani, TAKUKURU wangekuwa wanafanya kazi yao saizi kuchunguza ili kupata kufidia ile hasara ambayo ameitia, hata kama na vimalimali vyake vya uongo na kweli, ni lazima vingekaa mikononi mwa usalama kwanza. Kwa kweli, kwa hotuba yake tutia faraja juu ya kusema atakuwa makini sana kwenye usimamizi wa mali ya umma. Hapo kwa kweli katufariji. Lakini kwenye mambo mawili tu kidogo, mama kibinadamu, na mimi na imani kabisa hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kwa kweli katika hili mama kidogo inabidi kateleza mama, uongo lazima tuseme ukweli. Mama hapa kidogo kateleza. Kwa sababu gani nikisema kateleza? Ile kauli ya kusema kwamba serikali ishatoa tamko kwamba marehemu alifariki kwa tatizo la mfumo wa umeme. Kwa hiyo hayo mengine yanayotokea huko mitandaoni, kama wewe una taarifa zingine zozote zile zaidi ya zile ambazo, au tuishike serikali ambayo ilitutangazia rais wetu yuko salama, ambazo serikali wanazo, basi ni vizuri zaidi ukajitokeza kwenda kutoa taarifa hizo ukawasaidia serikali. Sasa hapo kidogo serikali hapo inatutia sisi mashaka, na tuseme kama vile mama labda anatutisha. Sasa katika hali kama hiyo, inabidi tuongee tu ukweli. Serikali inatakiwa itambue walioanza kutupa taarifa za msiba na ugonjwa na msiba wa marehemu mpendwa wetu ni hiyo hiyo mitandao ya kijamii, sio serikali. Mitandao ya kijamii ndio ilianza kutangaza ugonjwa wa marehemu na baadaye ikatangaza msiba wa marehemu. Mingi tu mitandao yote karibu ya kijamii, mpaka vyombo vya habari vya nje vikaanza kutangaza msiba wa marehemu kabla ya serikali kutoa tamko lolote. Sasa na hao hao ndio wanaetangaza habari za mheshimiwa hakufa kwa ugonjwa wa mfumo wa umeme bali aliuliwa. Na hiyo inatokana na nini? Kwamba sisi kama wananchi inabidi sasa tuanze kuamini mitandao ya kijamii kuliko serikali yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mitandao ya kijamii inazungumza kwamba Mheshimiwa Rais wa Tanzania anaumwa, serikali kwanza ilikaa kimya, haikuwa anajibu chochote. Pili, ilipotoka ikatoka na tamko tofauti, ikakanusha ugonjwa kwamba Mheshimiwa Rais wetu haumwi. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa Njombe kama sikosei, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa anazungumza ndani ya msikiti tena kwamba hizi ni husuda tu za wanadamu, lakini rais wetu yuko salama na anaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Rais ana mafaili mengi, ukienda nyumbani kwako unaweza kumuonea mpaka huruma, mafaili yamejaa mpaka kitandani. Kwa hiyo unapotaka rais atembee, atembee aende wapi? Hizo ni husuda tu. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida sisi kama Watanzania, alivyozungumza waziri mkuu, kwa kweli tulifarijika sana, tulipata faraja. Tukasema kweli sasa serikali ishatoa tamko, ina maana hakuna kitu kibaya kitakachompata kiongozi wetu kwa kweli. Yaani kila mtu alifarijika kwa kauli ile ya waziri mkuu. Tena amezungumza ndani ya nyumba ya ibada, na siku ya Ijumaa ni siku takatifu kwa ndugu zetu Waislamu ile pale. Baada ya siku mbili, siku inayofuatia akatokea huyo mtu kwenye mtandao humo akasema, namnukuu, naona waziri mkuu ametuambia rais wetu yuko salama, na kama yuko salama tunataka rais wetu atoke atuambie alipo wapi. Sisi tunasema, mimi nasema ni siku tu na muda utaongea. Yeye waziri mkuu kasema yuko salama, anatudanganya sisi wa Tanzania. Huyo mtu anaongea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mama yeye huyu huyu mama yetu ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaelekea Tanga, akasema hakuna muda ambao Watanzania tunataka tushikamane na kuwa pamoja kama hivi sasa, na Tanzania iko salama, rais wetu yuko salama, msiwe na wasiwasi wa Tanzania. Binadamu kuumwa mafua, kukaguliwa mafua ni vitu vya kawaida, kwa hiyo msiwe na shaka. Siku ya pili huyo huyo aliyetoa taarifa za ugonjwa na msiba na hiyo mitandao mingine akatokea tena akajibu, waziri mkuu wetu anasema rais yuko salama, makamu wa rais anasema kukaguliwa mafua ni kitu cha kawaida, tusubiri muda utaongea, tusubiri. Nimepata habari kwenye vyanzo vyangu vya karibu kabisa vya ndani vimeniambia tusubiri tu wakati utaongea.
Ni muda na saa utafika. Kweli baada ya masaa mawili, baada ya siku mbili, mama ukatutangazia msiba. Sasa je, tumshike nani hapa? Mitandao ya kijamii hii ambayo mpaka hivi leo ndiyo inatutangazia mpendwa wetu, baba yetu ameuawa, au tuishike serikali ambayo ilitutangazia rais wetu yuko salama na leo inaturudia kusema rais wetu ameumwa tatizo la moyo, mfumo wa umeme umekaa zaidi ya miaka 10. Sasa hapo mama, tunaona kama sisi wanyonge tunataka kutolewa kafara tu katika hili. Kingine, nakumbuka kwa kauli yako wewe mwenyewe uliyozungumza juzi kupitia kongamano la viongozi wa dini. Nakumbuka na wewe ulikuwa mgeni rasmi mama, ukasema sisi wanasiasa tukizungumza, na kunukuu mama yangu, mara nyingi maneno yenu yanakaa tu kichwani, lakini viongozi wa dini wakiongea, viongozi wa kiroho wakiongea, maneno yao yanakaa moyoni. Kwa hiyo yale yanayokaa kichwani yanakuwa rahisi sana kutoka, lakini yanayokaa moyoni kutoka inakuwa ni vigumu. Hiyo kauli uliongea we mwenyewe mamangu, mimi nakunukuu tu, na kama nimekosea naomba nisamehe katika hilo hapo mamangu. Sasa basi, kuna kiongozi mmoja wa kiroho aliongea siku za nyuma kabla ya kauli yako ile, kwamba namnukuu, kwa yule anayefikiri, tena alisema kabisa, nazungumza hapa kama kiongozi wa kiroho na nazungumza haya maneno kutoka kwa Mungu. Kwa yule anayefikiri kifo cha marehemu John Joseph Pombe Magufuli kilikuwa ni cha kawaida, basi na yeye atakuwa si wa kawaida. Akairudia mara mbili hiyo kauli, mwisho wa kunukuu. Sasa je, mama, ulisema viongozi wa kiroho wakizungumza jambo linakaa ndani ya roho, halitoki moyoni. Wanasiasa nyinyi mkizungumza kitu kinakaa kichwani, wakati wote kinapotea. Sasa kwa mtazamo wetu sisi tunayemwamini Mungu tunasema, tunaona kwamba alichokisema kiongozi wa kiroho, na kwa sababu kinakaa ndani ya moyo, ndo bado mpaka hivi leo liko ndani ya moyo wetu mamangu. Ndio maana tunafikiria hayo, kwa sababu alisema si binadamu wa kawaida atakayefikiria kifo cha marehemu Magufuli kitakuwa ni cha kawaida. Sasa sisi hatutaki kuwa wa kawaida, ndio maana tunajifikirisha kidogo katika hili mamangu. Tusameheane lakini mama, kwa sababu kama unataka kuchukua hatua basi ungeanza kuchukua hapo hapo hapa hapa nyumbani kwanza, kwa huyo kiongozi wa kiroho huyo, ukamwita huyo, akaulizwa vizuri sana, kwa nini anasema kifo chake si cha kawaida? Akatoa majibu na yakawekwa hadharani hayo majibu. Baadaye sasa huu uvumi wa mitandao ndio ungepotea. Na kingine, hao waliokuwa wanatoa siri hizo za marehemu kabla hata nyinyi hamjatangaza, ina maana wanajua zaidi kuliko hata nyinyi, ina maana wanajua mambo mengi kuliko nyinyi. Na hao hawa ndio wanatulisha maneno sisi, wanatuambia baba yetu huyo mpendwa maskini ya Mungu hakufa kwa tatizo la huo mfumo wa umeme, kafa kwa tatizo hilo ambalo linalozungumzwa. Sasa hapa mama, kidogo tunaomba kama serikali itakiwa mtoke hadharani, na ndo tatizo kubwa la serikali nyingi za Afrika ziko hivyo. Serikali nyingi tu za Afrika ziko hivyo. Ni vigumu sana serikali za Afrika kuomba samahani au kuomba radhi kwa wananchi wake, ni kitu cha kawaida tu. Lakini mataifa ya wenzetu huko tunaona serikali inapokuwa inafanya makosa inaomba radhi kwa wananchi wake.
Sasa nyinyi badala ya kuwatisha wananchi na kuwaongezea machungu, ilitakiwa mtoke hadharani mseme kama serikali kweli tulikosea, kwa sababu ilitakiwa pale mseme wazi, jamani, marehemu huyu rais wetu kwa kweli kwa sasa anaumwa, japokuwa sio katika maradhi hayo ambayo watu wanazungumza, anaumwa, ila cha msingi tumweke katika maombi mikononi mwa Mungu. Mwenyezi Mungu amwepushe na hiyo dhahama ya ugonjwa aliokuwa nao pale. Mama, kwa kweli kama serikali mngezungumza hivyo, mngetupa faraja sana sisi wananchi, tungejua kweli kiongozi wetu anaumwa. Unajua, unaposikia mtu ndugu yako anaumwa afu baadaye ukapata taarifa za msiba, unapata maumivu, lakini maumivu yake kidogo yanakuwa ya wastani, tofauti ile ya kusikia kwamba mtu wako amekufa ghafla tu, wakati ulishaambiwa haumwi, lakini kafa ghafla tu, na hapo baadaye unaambiwa kilichomuua ni tatizo la mfumo wa umeme. Sasa je, mama, kipindi hicho ambacho mnatuambia hakuwa na matatizo yoyote ya ugonjwa, ina maana huo mfumo wa umeme ulikuwa bado unaendelea kufanya kazi, au hilo tatizo la mfumo wa umeme limetokea siku ile ya kifo chake? Sasa hapo kidogo mama, ndo nataka kidogo kwa kweli kibinadamu, badala ya kutoka kutisha tena watu, itakiwa pale serikali mrudi chini, muombe samahani, au kama isingeshindikana, mnaona kama kuomba samahani kurudi chini, kwa sababu ishazoeleka kwamba sisi wa Afrika kwa mkubwa kuomba samahani kwa mdogo ni ngumu. Yaani siku zote mdogo ndo aombe samahani kwa mtu mzima, wakati kumbe sivyo hivyo, mkubwa pia anakosea, na ndicho wanachoshinda watu weupe wenzetu hawa, kwa sababu wenzetu watu weupe hao wenzetu kuomba samahani kitu ni kitu cha kawaida kabisa, unaona eh? Sasa hapo mama, itakiwa nyinyi kama serikali muombe samahani kwa sisi raia tuliowakosea kwa kuambia kwamba kiongozi wenu haumwi, lakini uhalisia uliokuwepo kiongozi wenu bwana alikuwa anaumwa muda mrefu, matatizo yake yalikuwa ni haya na haya na haya. Kwa hiyo sisi tulifanya vile kutaka kuuziba ile taharuki tu isitokee. Kwa hiyo hili tunajifunza katika hilo, na kingine kama serikali mjifunze kweli katika hili, muwe radhi kutangaza hata kama jambo gumu, mweliweke wazi ili wananchi wajue mapema, ili kuepusha taharuki kama hii ambayo inatokea hivi sasa, kila mtu anaongea lake. Mamangu, tunawaomba lakini viongozi wa juu nyinyi, kinyume cha hapo tutafasiri yale yale kwamba sasa ile serikali ya wanyonge ndio ishakufa, iliyekuwepo sasa itakayekuja ni hiyo serikali ambayo mtu aliyokuwa nacho ndo anamtesa ambaye hana. Kwa hiyo sasa, mamangu, tunaomba tusifikie huko tena, tusirudi kule nyuma kwamba serikali iwe ya watu wote, yani kundi la watu wote, iwe ya mnyonge iwe ya tajiri, ndo hiyo hiyo hiyo. Hilo la kwanza. La pili, mamangu, hii swala la bandari naona kama vile halijakaa vizuri mama. Hii la bandari mamangu, hebu liacheni kidogo tupumue, tumsahau kwanza huyu marehemu, at least miaka 4 5 huko mbele ndo mlirudisha. Lakini kipindi hiki mkirudisha swala la bandari, na kati kiongozi wetu alishasema huyo wa kwanza kwamba halifai kwa kipindi hiki, mkiturudishia jamani, mtatuumiza roho, au hamtupendi, mnataka tufe wote? Mbona mnatutesa namna hii? Hii bandari sisi hatuitaki kwa sasa hivi. Kama kweli mamangu uwezo upo, malizieni tu hiyo miradi iliyokuwepo mikubwa, umeme na maji. Hiyo bandari tumeshakaa nayo jamani miaka 60 hapo, mbona inafanya kazi vizuri tu eh? Mpaka tung'ang'anize tena kujenga bandari nyingine haraka haraka? Kuna nini kwenye bandari mama humu jamani? Tunawaomba, mbona mnatutesa namna hii eh? Msifanye hivyo. Hiyo bandari ya Dar es Salaam, ya Mtwara na Tanga zishakuwa ndogo kiasi hicho, na ingine inajengwa Zanzibar huko eh? Mpaka ijenge bandari nyingine, si Bagamoyo si wapi? Kwa nini lakini mnafanya hivi jamani, viongozi wetu? Msifanye hivyo, mnatuumiza. Kipindi hiki tuna msiba wa marehemu, hatujamsahau. Juzi juzi tu katoka kuongea maneno mazito kuhusu bandari hiyo. Sasa tena leo mnairudisha nyinyi kinyume nyume, ni ghafla ghafla hivi. Kwa nini? Kwa nini mnatunyanyasa? Au kwa sababu ndio mshashika mpini tena? Jamani, sisi tumeshika makali. Msifanye hivyo, sio vizuri. Hiyo nchi ya wote, msifanye hivyo. Tunawaomba mamangu. Ni hayo tu, asante sana mamangu.